Mujibu wa katiba, kwa sasa tume imeanza maandalizi ya mzunguko wa 12 kati ya mizunguko 13 ya uboreshaji wa daftari. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Hadi leo tarehe 17 Februari 2025, tume imekamilisha uboreshaji wa daftari katika mikoa 27, ambapo mitatu ni mikoa niliyokwishaitaja ya Kigoma, Tabora na Katavi, na mingine ni Geita, Kagera, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Manyara, Dodoma na Singida. Mikoa iliyofuatia ni mikoa ya Zanzibar ambayo ni mkoa wa Mjini Magharibi, Kusini Unguja, Kaskazini Unguja, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba. Aidha, mikoa mingine ni Arusha, Kilimanjaro, Mbeya, Iringa, Rukwa, Songwe, Njombe, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Aidha, mkoa wa Pwani na sehemu ya mkoa wa Tanga kwenye halmashauri za jiji la Tanga, halmashauri za mji wa Handeni, Korogwe na halmashauri ya wilaya za Kilindi, Lushoto na Muheza zinatarajia kukamilisha zoezi hilo tarehe 19 Februari 2025. Kama nilivyoeleza awali, leo tupo hapa Morogoro na wenzetu hapa mkoa wa Tanga, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mikoa hii, ambapo zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 1 Machi 2025 na kukamilika tarehe 7 Machi 2025, na vituo vitakuwa vinafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Katika uboreshaji huu, kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020, utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa inahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mkono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hivyo natoa rai kwenu kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi kuwahimiza wananchi wa mkoa wa Morogoro wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wadau, kauli mbiu yetu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2024-2025 inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Kwamba wale wote ambao wameandikishwa mwaka 2015 na wale wote walioandikishwa mwaka 2020, kama hujahama kata moja kwenda kata nyingine, kama hujahama jimbo kwenda jimbo jingine, kama hujahama mkoa kwenda mkoa mwingine au eneo lolote ile, basi huna haja ya kuwaambia, hawana haja ya kujitokeza kuja kujiandikisha.
Tunaomba muwafahamishe wananchi wote ambao wako kwenye daftari kwa sasa, kama hajahama au hajapoteza kadi au hajaharibika au hajahama eneo au hajapata taarifa zake, basi asijitokeze kwenye kituo kwa sababu ni mpiga kura halali. Asubiri wakati wa uchaguzi ajitokeze. Idadi ya wapiga kura kwa mujibu wa takwimu za sensa watu na makazi ilifanyika mwaka 2022, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kuandikisha wapiga kura wapya kabisa wenye miaka 18 au watakaotimiza umri huo wakati wa tarehe ya uchaguzi 5,586,433 tunategemea, ambao ni sawa sawa na asilimia 18.7 ya wapiga kura wapo sasa kwenye daftari ambao ni 29,754,699. Na tume inatarajia kwamba wapiga kura 4,369,531 wataboresha taarifa zao kama kubadilisha jina au na kadhalika. Lakini tatu, tume inatarajia wapiga kura 594,494 wataondolewa kwenye daftari kwa sifa za kuwepo kwenye daftari. Na hivyo kama hivi tulivyopanga tume itakuwa imetokea kama ilivyopangwa sahihi, tunatarajia daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais, bunge na madiwani mwaka huu itakuwa na wapiga kura 34,746,638. Kwa mkoa wa Morogoro tunategemea kuandikisha wapiga kura wapya 302,752. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura wapo sasa kwa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro ambao waliboreshwa mwaka 2019 2020 ambao ni 1,612,952. Kwa kama makisio yake na kama alivyo mkoa wa Morogoro wakati wa uchaguzi huu wa rais wa bunge na madiwani tutakuwa na daftari kwa wapiga kura lenye wapiga kura 1,915,704.
Tume kwa upande wetu nasi tutazingatia katiba, sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu wadau, kwa kumalizia, napenda sote tufahamu kuwa hamasa kubwa ya wananchi kushiriki zoezi la uboreshaji na baadaye uchaguzi itachangiwa na ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kuwafikishia ujumbe huu wananchi. Hivyo natoa rai kwenu, mwaelimishe wananchi wajue kwamba kujiandikisha au kuboresha taarifa kwa wale wataopaswa ndio njia pekee ya kuwawezesha kushiriki kuwachagua viongozi utakapofika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.